Tarehe 27 Machi mwaka 2025. Kuna kibaridi kiasi cha haja hapa jijini Nairobi. Je, huku uliko mambo yakoje? Hali ya anga imeanza kubadilika, kwa hivyo kuwa makini na afya. Sasa makini moja ni rahisi sana, ni kupata nyama nyama yako, washa jiko, choma nyumbani na bila shaka utaweza kupata joto. Ndio mambo ambayo nitakujuza zaidi hii leo kutoka kongamano la biashara ndogo ndogo la Nation Media Group hapa KICC. Bila shaka leo ni siku ya pili ya kongamano hilo na kuna mengi ya kujifunza iwapo unafanya biashara hapo mashinani pale ulipo. Kumbuka magharibi, kusini, kaskazini na mashariki ni zamu yenyu kuwakilishwa ndani ya NTV Mashinani. Makinika, changamka na vile vile changia, ingia pale mitandaoni. Tuanze mambo yetu ya tap tap tap. Naitwa Lois Ngoi, lakini kama kawaida naanza na vidokezo.
Hii jinsia moja kuoana, je, hata kwa Mungu inahitaji?
Mwana utamaduni tajika katika kaunti ya Pokot Magharibi, Tizon Wawe awaelimisha wenyeji historia kupitia ngano.
Sasa wao wakija huku wanakaa mpaka saa 4 mtu ndio anaamka. Sasa saa 4 hiyo utaenda wapi?
Tumesema na wakazi wa pwani kujua iwapo madai ya kwamba hawana haraka ya maisha na ni kweli ama wanaonewa. Mtazamaji wangu, na leo tutakafunga na Papa Francis Atwoli mwenyewe akisakata densi ya furaha kunani. Mtazamaji wangu, kwanza tupate makuu ya siku, na ni siku ya kwanza ya shughuli ya jopo kutafuta makamishna 6 wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kati ya Wakenya 105 ambao walikuwa wameweza kuorodheshwa. Sasa shughuli ya kumtafuta mwenyekiti wa tume hiyo ilitamatika jana ambapo Wakenya 11 walihojiwa. Wakazi wa eneo la Kenol Marwa walalamikia kutolipwa fidia wakati wa ujenzi wa barabara hiyo. Wakazi wanaomsubiri Rais William Ruto kwa hamu na gamu wiki kesho wanataka akifika kwao angalau awe na jibu la senene senene ya fidia hiyo. Na Wakenya wanazidi kutoa maoni yao kuhusu kifo cha polisi Mkenya wa pili nchini Haiti. Afisa wa polisi aliyetambuliwa kwa jina Benedict Kabero aliripotiwa kuuawa na genge hatari la Haiti hapo jana, na familia yake imezungumza na NTV kuhusu jinsi Mkenya huyo alivyouawa kwa ujasiri wa ajabu. Tuanze ya mashinani. Sasa wakulima majani chai wa kiwanda cha Mishie Mikoro ni kaunti ya Meru waliokuwa wamerauka kuhudhuria mkutano wa kila mwaka walikaribishwa kwa mabomu ya machozi na wakaweza kutawanyishwa. Sasa kulingana na wakulima hao, askari waliwavamia na kuwakataza kuingia ndani ya kiwanda hicho licha ya kuwa na mkutano huo uliendelea katika majengo ya kiwanda hicho dakika chache tu baadaye. Naye Samuel Nyuike alifika akashuhudia sababu yako tu.
Kizaazaa kilishuhudiwa asubuhi ya leo katika kiwanda cha majani cha Micemekoro huko Tigania ya Mashariki, kaunti ya Meru, wakati wakulima wa majani chai walikuwa wametarajiwa kuhudhuria mkutano wa kila mwaka.
Tulipofika huko Mchimikoro tulikuta askari wamejaa huko tele, wakatuzuia kuingia. Tukauliza, mbona mnatuzuia kuingia na sisi hatuna shida na nyinyi, sisi tunataka kwenda kwa mkutano ili tumalize mambo yetu, tupitishe hii mambo ya shares ili dividends. Kuna askari mmoja mimi nilimuita nikamuuliza, mbona nyinyi mnatuzuia kuingia na hatuna vita? Akaniambia MP wenu ametuambia msiingie hapa factory leo, hakuna mkutano.
Tuko na jicho moja tu hapa Tigania East. Kama pikipiki vile inaangalia jicho moja hivi. Na Tigania East hakuna kingine tuko nacho. Tuko na nani? Tuko na chai tu pekee. Hiyo ndio jicho la Tigania East. Kwa hivyo akitusoma hiyo jicho ifunguke, sisi yana tutakuwa katika giza.
Tunataka hiyo bodi ipewe heshima mpaka 2027. 2027 ndio wale wanataka viti wakuje, lakini hakuna mtu mwenye atapewa kiti na mlango ya nyuma. Wasahau hiyo. Tunataka mtu akitaka kura akuja kwa wakulima aombe kura 2027. Lakini wakati huu tumeharibu mali mingi yetu hapa Michimikuru, na tunaomba hiyo maneno ikomee hapo.
Wakulima wako na hatia gani kukuja kupigwa na bunduki ama kupigwa na tear gas? Tulikuwa na ID, tulikuwa na payslip zetu kuhudhuria mkutano ambao ulikuwa na matatizo yoyote.
Kulingana na sheria tumefanya mkutano, wakulima wameamua kufanyia mkutano mahali pengine ndani ya factory kulingana na vile sheria inasema, na wamepitisha hesabu ya mwaka na resolution zote za mwaka. Security agencies zisitumiwe vibaya na wanasiasa ambao wanataka kujinufaisha, ambao wako na interest ya kuhakikisha hiyo kiwanda chetu cha Michimikuru kimefilisika.
Kutoka kaunti ya Meru nikiripotia NTV Mashinani, langu ni Sam Wanyoike.
Mtazamaji wangu, tutoke mashinani ya Meru tufike Kiambu. Sasa huwa inasemekana kuwa vijana wa kizazi cha Gen Z hawana bidii ya utendakazi, ila kulingana nao wanasema dhana hiyo si sahihi. Susan Waweru, mwana Gen Z mwenzao, akiwa katika eneo la Ruiru Kihunguroni, kaunti ya Kiambu, alipata maoni tofauti tofauti kutoka kwa baadhi ya wana Gen Z hao kuhusu mtazamo wao wa kazi. Tuweze kusikia maoni yao wenyewe.
Naam, asante sana Lois ukiwa pale studioni. Nami nipo hapa eneo la Kihunguro Ruiru tukitazamia mtazamo wa Gen Z kuhusu kazi. Je, ni ukweli vijana wadogo hawataki kufanya kazi ama tatizo ni lipi?
Gen Z tunajituma juu kama mimi nilianza hii kazi na hawking na nimeifanya for 3 years. Kwa saa hii ni ngumu kutegemea wazazi, so inabidi mtu anatafuta pesa, kazi unaanza tu kazi kidogo vile unaweza jisaidia kugrow juu maisha si rahisi.
Si ati Gen Z hawapendi kufanya kazi, wengine wao wamesoma, kazi ndio hakuna. Ni venye most of us tumeamua kufanya talent yetu itulipe. Sitangoja tu government inisaidie ama nisaidiwe tu na wazazi. Si ati hatutaki kuajiriwa, nataka kuajiriwa. Some. But mshahara ndio shida, mshahara kidogo, cuts ni mingi, mtu support, mtu support. Na Ruto aache tu kutenga, sasa aache kutenga.
Mimi nafanya laundry na pia tunauza viatu na jackets. Ukiangalia wale vijana ambao wamedwell into small scale businesses wamekubali kuanzia chini, na pia kuna wale vijana ambao wameamua kuanzia pale juu. Na ukiangalia hata wale ambao wako tycoons, wale tycoons maybe billionaires, unapata wako na umri wa juu. Sasa ningependa kuambia vijana it's a good thing starting from hapo chini because step by step tu utafika.
Mimi nauza maji hapa. Nilikujanga hapa last year on August. Gen Z wengi, I think wengi wamependa masherehe. Gen Z wengine wanadhani kuajiliwa ni kunyimwa raha zao, wengine wanaona tu waingie kwa mambo yenye ifai, wengine unapata wamekuwa wajielewi, wameingia kwa mihadarati, lakini wengine wako serious na wanajituma.
Kama unavyosikia Lois, dhana ya kuwa vijana wa Gen Z hawataki kazi, tumeweza kuona vijana wadogo wenye wanatia bidii kazini na wenye wamefunga biashara zao ndogo ndogo ili kuanza kujikimu kimaisha. Nikiripotia runinga ya NTV Mashinani, jina langu ni Susan Waweru.
Kwa muda mrefu kumekuwa na dhana kuwa wapwani ni waenda pole. Sasa dhana hii ililetwa na idadi kubwa ya maduka kutofunguliwa mapema kama inavyofanyika katika miji ya Nairobi na pengine mashinani pako sijui. Sasa ila wapwani wanatoa maoni yao kuhusu swala hili, wengi wakitoa sababu zinazokina ama ambazo haziambatani na dhana hii, wakisema wao ni wachapakazi na wala sio wazembe.
Leo NTV Mashinani iko katikati mwa jiji la Mombasa na inataka tu kufahamu iwapo dhana ya kwamba wapwani hawapendi kurauka ni kweli. Hebu tusikize maoni yao.
Na nimezaliwa hapa Mombasa. Mimi kazi yangu ni unaiona ya kuuza shanga. Mimi huwa najichuma kurauka asubuhi na kufanya hii kazi yangu, ila shida tu ni kaunti huwa inapenda kututatiza tatiza. Ndio maana unaona kama sisi huwa kazi huwa tunajituma kuja kufanya kazi, lakini kaunti ndio inatusumbua sana kwa sana. Ndio maana unaona saa nyingine wengi wanapenda kuchelewa. Sisi tuko tunaomba kama kaunti pia ingezidi kutuangalia sisi wale wafanyabiashara wadogo wadogo, wakawapatia wakaongezea mtaji kuliko kuchukua mali zao na kwenda kuzitupa.
Kama mimi mama hapa nimeamka kuanzia saa 11, nimefanya kazi, watoto wameenda shule, nimefanya kila kitu na nimeshika njia naenda zangu kazini, huwa nafanya kazi ya kupika. Sasa wao wakija huku wanakaa mpaka saa 4, mtu ndio anaamka. Sasa saa 4 hiyo utaenda wapi?
Lakini hiyo dhana kwamba wapwani in general ni wavivu, sidhani kama ni ukweli. Sababu unauliza hilo swali ni kwamba asubuhi kama saa 2 unapata maduka mengi yamefungwa. Hata kama sasa asubuhi nimezunguka by saa 2 maduka yamefungwa, and it was not like that before. Ni kwa sababu hakuna wanunuzi.
Sasa kama mimi ni nauza chai, nauza chakula. Sasa mpaka nisubiri kwanza wafungue, wajipange ndo nije niuze hiyo chai. Funga wanafunga mapema, kutaka kuchukua hizo pesa saa 10 hivi ndo uwapate. Lakini ukija kitu kama saa 11 huwezi wapata.
Pata maduka sehemu zingine asubuhi ukirauka mapema, kama penye mimi naishi upande wa Jomvu, maduka zimefungwa, watu bado wamelala. Yenye inaweza kuwa inachangia, si mtu anasema kama vile ako kwao, yaani ana gharama nyingi, pengine kwao anapanda kama 100 anafika nyumbani. Kufanya watu wasilauke, wengine wao kama hao wenye wanamiliki wanaishi kwa manyumba zao, anasema anaishi kwa nyumba yao, ana gharama nyingi ya maisha. Lakini sasa sisi pengine wengine tumepangisha, lazima urauke uende mbio.
Hayo ni maoni yao. Je, yako ni yapi? Ugenda Mbeka, NTV Mashinani.
Majongo, na bila shaka katika swali letu la siku ni kuhusiana na taarifa hiyo ya wapwani. Tunauliza, wapwani wanapinga dhana ya kuwa hawana haraka maishani, wewe unasemaje? Tuingie pale mashinani yetu ya online. Amos Angila anasema wacha wapwani waseme wenyewe, but all I can say wapwani huwa ni watu ambao wana taratibu zao na ambazo zinapendeza. Tupate mwingine, Haron Kipkoech anasema yeye anatutizama kutoka Kitale, wapwani wako sawa. Aha. Mwingine anasema huu ni mtundu kidogo. Marvelous anasema huo ni uongo kwa sababu kukimbishana na maisha sana inalingana na nini? Wacha waende kwa taratibu zao. Kuna mpwani hapa Sheriff anasema ndo utaratibu wetu, sio uzembe. Endelea kusema nasi katika mashinani ya online, lakini sasa tuelekee Kiambu ambapo wakazi wanaoishi karibu na msitu wa Kereita ni eneo bunge la Lari, kaunti hiyo ya Kiambu, wanashirikiana na shirika la misitu hapa nchini kwa kupanda na kutunza miti ili kurejesha uhai uliokuwa wa miti ama msitu huo wa Kereita miaka ya hapo nyuma. Mwanahabari wetu wa Kiambu Abraham Gathecha na taarifa zaidi.
Wanawake, wanaume, vijana wote tumejitolea, kwa maana ni siku muhimu kwetu kwa mambo ya upanzi wa miti,
Unasaidika vipi kwa kupanda mimea tofauti katikati ya msitu?
na ni kazi mzuri wanafanya, kwa maana wakiendelea kulima chakula yao, nao wanaendelea kuangalia miti mpaka ikue, ndio tuondoke hiyo sehemu.
Vyema tuongee na anayesimamia misitu hapa kaunti ya Kiambu.
Misitu na chakula inaandamana. Wakati umepanda miti, miti wakati mwingine inasaidia kuvuruta mvua, na vile vile pia wakati mvua imekuja chakula yetu inanawiri vizuri. Kwa hivyo vile vile pia tunapanda miti ingine ile tunaita ya matunda, ile ambayo inatupatia nutritions, na tukipanda yote
At least tutakuwa tumesolve shida ya nutrition na food security. Mwito umetolewa kwa wananchi kuendelea kupanda miti ili kufanikisha lengo la serikali ya kupanda miti bilioni 15. Nikiripotia runinga ya NTV kutoka Kiambu, jina ni Abraham Kadesha.
Mtazamaji wangu, kwa siku mbili sasa kampuni ya NMG imeandaa maonyesho ya kibiashara kwa wajasiriamali wadogo na wakadrini katika eneo hili la jumba la mkutano ya kitaifa la KICC jijini Nairobi. Sasa naomba tuseme na mmoja wa wafanya biashara watueleze wanakufaa vipi pale mashinani kama wafanya biashara nchini. Karibu sana na asante kuungana nasi katika NTV Mashinani. Jina lako, nyinyi kama KMC mnafaa vipi mtazamaji wangu yule wa pale ground pale mashinani?
Asante sana. Kwa majina naitwa Lydia Mandila. Mimi ni meneja wa mauzo katika kiwanda cha Kenya Meat Commission. Na Kenya Meat Commission haswa tunaweza kuingia mashinani ili kuweza kuwasaidia wakulima au ni pastoralist farmers ambao wanaweza kuuza mifugo yao kwenye Kenya Meat Commission ili wajikimu kimapato. Na pia tumeweza kusimama na wanabiashara wadogo wadogo. Hapa unapoona tuna kitu inaitwa trolley. Hii trolley tunapea wananchi hapa chini kwa shilingi 3,000, kisha tunawapea stock ili waweze kuuza na kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata nyama ambayo ni nyama halisi, ile quality, ile iko safe na ambayo ni halal.
Aha. Unajua tumekuwa tukiona hizi trolleys, kuna wafanya biashara wadogo wadogo hasa vijana wanauza mayai, wanauza bidhaa zingine. Ina maana nyinyi mnawapa stock na trolley, na je, mmefikia vijana wangapi mashinani? Wapi tukifika tutapata vijana wanauza stock kutoka kwa KMC wamepewa kwa shilingi 3,000 tu?
Hasa, asante sana. Tumeweza kujumuika pamoja na wananchi hasa Kiambu Road ambao wanajiita franchises wetu, ambao kando na kuuza pia utapata wako na troli. Tuko Machakos hapo karibu na Mulu Mutisia, tuko Kitengela, tuko Athi River na tuko pia along Thika Road. So tumeweza kuhakikisha ya kwamba vijana pia wanajumuika pamoja na KMC ili waweze kupata mapato na licha ya hayo pia waweze kujikimu kimaisha.
Aha. Na bila shaka kijana aanze wapi? Kama anataka kupata hii trolley na shilingi 3,000 apate stock, aanze wapi?
Asante sana. Iwapo wewe ni kijana na unataka ukuwe na stock na uweze kuuza, karibu sana Kenya Meat Commission pale Athi River. Pia tuko na branch yetu hapa Landhies Road. Utaweza kuzungumza nasi, tutaweza kukuregister kisha uweze kupewa hii trolley.
Hao ni wa mijini, wale wa vijijini kama kule Northeastern ambapo kuna jamii za wafugaji kule Kerio Valley, mnawafaa vipi kama Kenya Meat Commission? Mnawakumbuka kule ndani mashinani?
Asante sana, tunawakumbuka haswa especially wakati wa kiangazi. Tuko na product yetu inaitwa canned corned beef ambayo wakati kuna kiangazi, licha ya kununua mifugo kuhakikisha kwamba hawa mifugo hawawezi kufa, tunaweza kuwapea canned corned beef ili kuweza kuwa sustain wakati huo wa njaa na canned corned beef yetu. Na haswa serikali ya Kenya ikiongozwa na His Excellency William Samoei Ruto, tumeona kwa mara mingi sana anaweza kwenda kule mashinani akiwa ana support watu na chakula, mojawapo ikiwa canned corned beef.
Asante sana. Bila shaka mtazamaji wangu umeweza kusikia mwenyewe kuna mazuri KMC. Vijana, kama una kazi tafuta KMC, shilingi 3,000 unapata trolley na stock, unaanza kazi. Ndio uzuri wa NTV Mashinani, tunakuletea hadi na mitaji ambayo inaweza ikakutoa nafasi moja hadi nyingine. Mimi Lois Ngwe nachukua mapumziko mafupi tu niweze kuuma kanyama kidogo, lakini narejea na taarifa zingine ikiwemo nitakujuza juhudi za kutunza tamaduni kupitia hadithi huko Pokot Magharibi. Mtazamaji wangu, pokea tabasamu kwa kusalia na NTV Mashinani. Najua unaelewa hii ni yako. Sasa kule katika kaunti ya Pokot Magharibi kuna mwana utamaduni tajika na anafahamika kama William Longiroi almaarufu Tizon Wawe. Sasa anaendelea kuelimisha wakazi kuhusu desturi na mila bora za jamii hiyo, akisema kuwa watu wamepotoka na kuna haja ya kuweza kufuata maadili. Mwanahabari wetu kutoka Pokot Magharibi Oscar Kakai alizungumza Na bwana huyo ambaye anaaminika kutoa nasaha kwa jamii.
Akiwa na umri wa miaka 12, William Longiroi alimaarufu Tizon Wawe alikuwa na uwezo wa kuadidia wakazi kwa jamii.
I was like the chairman ya hiyo rika yangu ambayo tulikuwa nao. Kama sasa ni kidogo, yani tuseme kama sasa ni michezo ya usiku, kwenda shule. So mambo mingi ambayo ilichangia nikaona kwamba nikajipata tu ya kwamba mimi sasa ni kiongozi ambaye sasa inahitaji kufundisha wale wengine na kurekebisha. Sasa kuna kitu ambayo imekosekana, nilikuwa nasema hapa haifai, hapa inafaa. So nikajipata kwamba watu wengi walikuwa wanasema kwamba utuongoze, tusaidie katika utoto, kama sasa kufunga kama sasa ilikuwa ni mpira, kuimba kwaya na mambo kama hiyo. Hata pia nakumbuka tukiwa shule niliongoza pengine strike na nafundisha kwa radio kali ya radio, nilikuwa kwa radio kama Tisano Wawe, kipindi ya Tisano Wawe
Wawe ambaye jina hilo linamaanisha mbuzi ama kondoo wa kurukaruka, amekuwa akihamasisha jamii kuhusu matukio mbalimbali, hasa kuhusu historia ya jamii ya Pokot.
ya zamani. Ile ilikuwa mzuri, tulete katika nafasi ya sasa. Ile mila ambayo watu wanasema bana ilipitwa na wakati, tuachane naye. Hata sasa kuna mambo mengine ya sasa hivi ambaye sio nzuri.
NTV Mashinani iliweza kumtembelea Bwana Wawe kwenye kijiji chake Chemchoi eneo la Talau, huku akihamasisha wakazi ambao walikuwa wamemtembelea kwenye boma lake. Mlumbi huyu mtajika amekuwa akielimisha jamii kuhusu matukio mema kwa jamii.
Kwa mfano sasa tuseme hii jinsia moja kuoana, je, hata kwa Mungu inahitaji? So vile sasa watu wanapata mali kwa sasa hivi, kuna mikato nyingi ambayo iko. So sasa inahitaji uhamasishaji na ufundishaji kusema kwamba ile mila nzuri ni bora ama ni nzuri kufuatwa. Kupata mali kwa njia nzuri ni heri. So naamini ya kwamba hii ndio kazi ambayo imenichochea kuona kwamba watu wamepotoka kidogo na inahitaji wakuje katika hiyo njia.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.
Mtazamaji wangu, tuingie mashinani yetu ya online mbio mbio. Matikiti Mohamed anasema tuko pamoja kutoka TZ, Shalom kutoka Narok County, Carlos kutoka Makutano, Simon kutoka Kenol Makuyu, John Hasemi aliko na mwingine pia anasema kutoka Pwani. Bila shaka mtazamaji wangu, naitwa Lois Wangoi, lakini sasa naomba kutamatisha NTV Mashinani nikiwa hapa katika jumba la mikutano la kimataifa la KICC, na najua unajua mbona nilikueleza. Aha, mitandaoni nimewaona na tunashukuru sana. Sasa katika tukafunge leo, sitaondoka hivi hivi, manake ni zamu ya Francis Atwoli kutuonyesha weledi wake wa kusakata rumba. Habari za mjini ni kwamba amebarikiwa na kinda, na huenda video hii inaandaa ama inaonyesha furaha iliyo katika moyoni mwake. Kabla tukafunge, mimi nakuacha na hiyo picha ya mzee Atwoli, alafu mimi nafanya shopping. Niliwaambia jana mje KICC. Naona wengi walikuja. Hii nini?
Hii ni sausage kilo 1
Aha. Sausage kilo 1 ndo hii.
for breakfast. Hii ni meatballs.
Aha, kuna pia meatballs.
Kisha tunakupa hii kuwakilisha KMC, na nyama si nyama kama si ya KMC.
Aha. Aha. Asante.
Karibu sana,
Pale studioni ni wengi, zitatosha wote.
zitatosha wote.
Aha. Jaki na kikosi kizima na kuja. Mtazamaji wangu, tukafunge hapo. Naitwa Lois Wangoi, kesho tupatane studioni.